Karibu tena mpenzi mtazamaji, hapa ni Kenya Digital na hii ni Siasa Kenya na mimi ni Mas, na leo hii tupo hapa mpenzi mtazamaji, hapa mjini Nairobi tuzungumze na wananchi, watuambie labda mambo ya siasa sasa hivi inakwendaje, manake nchi haipo pazuri. Kile ambacho kila Mkenya anasimama, kila kizazi cha Gen Z kimesimama pia kupigania haki yao na pia uongozi bora, sio bora uongozi. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika jana Jumapili kule Machakos ambapo Rais Ruto alikuwa kule, amealikwa kwa kanisa pale AIC, na kuna matamshi ambayo pasta mmoja pale akayatoa na yanaonekana kwamba hayajafurahisha wananchi, na tunajua kile ambacho kilifanyika mwaka wa 2022. William Samoei Ruto ambaye ni rais sasa hivi alitumia kanisa kupata kiti ambacho aliweza kupata pale, manake watu wengi wako kanisa na kila mtu akamwamini kwamba yeye ni mcha Mungu na atatengeneza nchi. Hebu tuzungumze na Wakenya, labda wanaye pia kusema. Karibu sana.
Shukrani.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Kiberenge, mwanaharakati.
Naam.
Ile kitu ningependa kusema ni kwamba jana Wakenya wameshuhudia Rais Ruto akiwa kwa kanisa moja huko Machakos AIC.
Naam.
Na tukaona pale ametoa zawadi ya gari kwa bishop hapo, gari ambayo ni bei yake ni zaidi ya milioni 30. Na tukaona ule bishop wa pale wa AIC ambaye anaitwa Abraham Mulwa. Huyo bishop ametoa matamshi makali makali, matamshi ambayo ni ya kuwatusi wa Kenya na kuwadharau wa Kenya. Ile kitu ambayo mimi ningependa kusema ni kwamba huyu Bishop Mulwa inafaa jua kwamba Wakenya sio wajinga vile anafikiria. Huyo Bishop Mulwa inafaa jua Wakenya sio wajinga, kwa sababu zile vitu ambazo zilifanyika kabla ya uchaguzi wa 2022 ndio vitu ambazo Ruto anataka kurudia saa hii. Kuhonga watu wa makanisa, kuhonga mabishop na magari na pesa na brown envelopes ili waweze kudanganya watu kuwampigia Ruto kura tena. Hiyo ndio mbinu ambayo Ruto alitumia kabla achaguliwe 2022. Na ni mbinu hiyo hiyo pia anataka kuirudia sasa. Na kuna wale mabishop ambao wanafikiria kwamba tena wata auction flock, wata auction congregation zao kwa kuchukua pesa na magari kutoka kwa Ruto. Tunataka tuwaambie kwamba Wakenya saa hizi wamefunguka macho. Na huyo bishop amesema atalaani mtu yoyote Ukambani ambaye hataunga Ruto mkono. Nataka kuambia huyo bishop kwamba yeye hana uwezo wa kulaani mtu yoyote na asijaribu kutisha watu. Watu walipita hizo enzi za hizo vitisho ndogo ndogo kama hizo ilipita. Labda laani mtoto wake ama watu wake, lakini hawezi kutisha Wakenya ati atawalaani kama hawataunga Ruto mkono. Yaani yeye amekula kwa niaba ya Wakamba. Huyu bishop sasa amekula kwa niaba ya Wakamba na anataka Wakamba sasa wapigie Ruto kura na anawatisha. Kwanza huyu bishop kama yeye anafanya kazi ya ukweli, kwanza aombee Ruto aokoke. Huyu bishop kama yeye ni mtu wa ukweli, kama ni bishop wa ukweli, aambie Ruto atubu dhambi zake, amuombee aokoke. Kwa sababu hii Kenya, Kenyans did not elect a president to deliver righteousness. Wakenya hawakuchagua rais ambaye atadeliver righteousness. Wakenya walichagua president ambaye atadeliver kwa mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya ukulima. Kama Wakenya wangetaka mtu ambaye atadeliver on righteousness, kwa hiyo ballot paper ya 2022 kulikuwa na Bishop Mwaura, tunakumbuka vizuri sana. Hiyo ballot paper ya 2022 ilikuwa na watu wanne. Ilikuwa na mwizi, na mganga, na bishop na mvuta bangi ambaye ni Wajackoyah. Hiyo ballot paper ilikuwa na watu wanne, category of poor people in, yani zile categories utapata katika any society: mganga, mwizi, mvutaji wa bangi na bishop. Kama Wakenya wangetaka bishop, wangechagua Bishop Mwaura. Lakini Wakenya walichagua Ruto aperform kwa mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya ukulima, vitu kama hizo. Wakenya hawakuchagua Ruto kudeliver on righteousness.
Wakenya hawakudeliver Ruto awajengee makanisa. Wakenya wanajua vile wanajenga makanisa katika jamii, watu wanajikusanya, wanasanya pesa, wanasema tujenge kanisa yetu hapa. Hatukuchagua rais wa kutujengea makanisa. Tulichagua rais wa kudeliver zile vitu ambazo alipromise katika manifesto yake, na katika manifesto yake hakukuwa na kitu kama kanisa.
Na tukiwa pale Kiberenge, sasa hivi imefikia muda kwamba rais kuenda pahali lazima apitie kwa watu fulani, maanake rais ako na uhuru wa kutembea kila pahali, lakini ukiangalia kwa sasa rais kuenda pahali lazima kukuwe na watu ambao wameshikisha ground, wameorganize watu wakuje. Ni kumaanisha sasa hivi ile popularity ya rais imeenda chini kiwango hicho.
Jinsi unavyoona saa hii, Ruto alipoteza support ile ambayo alikuwa nayo, na sasa anajaribu saa hii kupitia kwa watu fulani fulani anaopatia pesa ili wamtengenezee ground kwa kanisa. Hata anaitanga wabunge State House, anawapatia pesa waende watayarishe ground mahali, waende wagawagawe pesa ndio aende hapo. Na ikifika kiwango hiyo ujue kwamba Ruto watu walishamalizana na yeye, watu wanangoja tu 2027 ili tuweze kumuondoa mamlakani. Kwa sababu hata atumie pesa ngapi, hata afanye nini, pesa watu watakula tu. Akija na pesa watu watakula, kwa sababu watu tunaamini kwamba huwezi wacha ndovu izikwe na pembe. Na hii ni ndovu iko na pembe, na pembe ni kitu ya dhamana sana kwa ndovu. Kwa hivyo hii ni ndovu ambayo hatuwezi wacha izikwe na pembe. Na ile kitu mimi ningependa kuongeza ni kwamba Rais Ruto hata jana tumesikia akisema wazazi hawafundishi watoto wao tabia, kwamba wazazi wamewachana na majukumu yao ya parenting, hawafanyi majukumu ya parenting. Mimi nataka kuuliza huyu mtoto ambaye aliuawa hapa Kiambu, Bridget Njoki, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 7 aliuawa akiangalia TV. Aliuawa kwa sababu wazazi wake hawajamfundisha tabia. Albert Ojwang alienda kutolewa kule Homa Bay, akaleta akauawa Central Police Station, akanyongwa kwa cell, akauawa kwa sababu wazazi wake hawajamfundisha tabia. Rex Masai aliuawa kwa sababu wazazi wake hawajafundishwa tabia. Sisi tunataka kuambia Ruto kwamba haiwezi kuwa kwamba watoto wakiuliza mambo ya accountability, watoto wakisema corruption ishe, watoto wakisema hawana kazi, ati hawajafundishwa na wazazi wao tabia. Unajua Ruto anaongea hivyo kwamba watoto hawajafundishwa na wazazi wao tabia kwa sababu yeye Ruto mwenyewe kwa maisha yake hajawahi tarmac. Tangu graduate yeye hajawahi tarmac. Yeye alitoka University of Nairobi straight from University of Nairobi straight into YK92. Kulikuwa na militia group ilikuwa inaitwa YK92, an elite militia group. Ruto, hao watoto wakimuuliza mambo ya accountability, mambo ya corruption, mambo ya kazi, mambo ya extrajudicial killing, ati wakiuliza mambo ya accountability ati hawana tabia. Wakiuliza rais maliza corruption, hawana tabia. Rais simamisha extrajudicial killing, hawana tabia. Ruto anaongea hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi tarmac kwa maisha yake. He has never tarmacked. He walked straight from the University of Nairobi into the YK92 militia group, an elite militia group ambayo ilitengenezwa na Moi kutafutia Moi presidency. A money minting militia group ambapo alitengeneza mamilioni, ambapo Ruto alitengeneza mamilioni hapo. Hawa vijana wetu ambao wana graduate saa hii, they have never got such a chance. Hawajawahi pata chance kama hiyo. That is why Ruto hawezi kuelewa mambo ya unemployment, hawezi kuelewa mambo ya tarmacking because he has never tarmacked. Hata ile masomo Ruto mwenyewe alisoma, hajawahi fanya kazi ya hiyo masomo ya hiyo profession yake. Wengine tumewahi fanya zile profession tulisomea, tumewahi fanya kazi. Ruto hiyo yake hajawahi fanya, hata kwa CV yake huwezi pata ati nilifanyia hii company, nikafanyia hii, nikafanyia hii. So he cannot understand the pain of the youth our youth are going through. He can't understand. So hii sio mambo na tabia ati wazazi hawajafundisha watoto wao tabia. My friend, Dr. William Samoei Ruto. Mambo ya corruption wa vijana wakiuliza haihusiani na mambo ya tabia. Mambo ya extrajudicial killing, tumeona vijana wakiuawa, wanatolewa kwa nyumba wanaenda kuuawa, mtu anatolewa kwa nyumba anaenda kuuawa, anakuwa abducted. Hiyo haihusiani na tabia. Tuache kujificha nyuma ya tabia. Na mimi nataka niseme nikimalizia hii mambo ambayo nimeona former Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga akiongea akasema kwamba yeye atasupport Ruto hadi 2027. Wakenya saa hizi hatuna shughuli, hatutaki kujua Raila anasupport nani ama ataenda wapi ama atafanya nini. Hata support Raila hadi 20, support Ruto hadi 2080. Saa hizi Wakenya hawajali hiyo. We really don't care whom Raila will support, where he will be. Hata sisi maombi yetu kama Wakenya, our prayer ni Raila support Ruto 2027 kwa election, amsupport, asitoke hapo, amsupport, asupport Ruto 2027.
Wewe unasema umaarufu wake Raila Amolo Odinga sasa hivi umekwisha.
Mimi naweza kuambia bila kuogopa kwamba umaarufu wa Raila umeisha. Mimi ni mmoja wa wale ambao wameunga Raila mkono. Nilimpigia kura 2007, 2013, 2017, 2022. Na naweza kuambia kwa sababu mimi niko kwa ground pia nasikiza watu, naweza kuambia umaarufu wa baba uliisha. Na kama baba angeniuliza advice, mimi ile kitu naweza kumwambia ni kwamba hii siasa kufika mahali imefika inaweza kumwaibisha, wachana nayo, atulie akae. Lakini yeye kama anataka kuunga Ruto mkono hata kwa election, na hiyo ni maombi ya Wakenya wengi kwamba Raila aunge Ruto mkono. Na hii mambo ya conclave ambayo tunaweza hitaji kama Wakenya, it is an economical conclave. Zile dialogue zimekuanga kule nyuma, watu wanafanya dialogue, end result ni kitu moja tu, watu kugawana vyeo, imeisha. Hata NADCO iliisha tu, watu wamegawana vyeo, imeisha. Nothing else, nothing for the people in it. Zile dialogue zimefanyika huko nyuma, ndio kwa sababu tunasema sisi hatutaki dialogue, na kama ni lazima tutakuwa na dialogue, kama ni lazima tukuwe na dialogue, hiyo dialogue inafaa ikuwe purely economical dialogue, purely economical, purely reform oriented policy reforms. Hatutaki mambo ya dialogue ya watu kugawana vyeo, kufanya nini, kufanya nini. Na kwa hiyo dialogue sisi tungependa wale watu ambao wanaweza kutuwakilisha kwa hiyo dialogue, wale ambao wanaweza kutuwakilisha kama ni lazima itafanyika, kuwe pale na Albert Ojwang atuwakilishe, kuwe na Rex Masai atuwakilishe, tuwe na Bridget, huyu mtoto aliuawa miaka 7, akuwe pale atuwakilishe, tuwe na kina Boniface Kariuki watuwakilishe, kuwe na Reagan Omondi, huyu kijana ambaye tunafanya matanga yake huko Kibera saa hii ambaye alipigwa risasi. Reagan Omondi akuwe pale atuwakilishe. Hao ndio watu ambao tungependa wakuwe kwa ile meza ya dialogue. Hao wasipokuwa hapo, sisi hatuko hapo.
Lakini watakuwaje iwapo wao ni wafu?
Eh? Sasa ile kitu nauliza, if you want to do dialogue, you must start, my point is you must start with the people who have been murdered. You must start with them. Address that one first. My point is that wale watu ambao wameuawa vijana kiholela holela, wote inafaa washikwe wapelekwe kotini if we want to have dialogue. Na familia zikuwe compensated. We cannot have dialogue, go and sit down and discuss when families are still in pain. Let those people be prosecuted, all of them, all of them. Every drop of blood must be accounted for. Yes, thank you.
Asante sana Kiberenge kwa kuzidi kuzungumza na sisi, tutazidi kutafuta, tuzidi kuzungumza na wewe kwa mengi zaidi.
Si huyu aongee alafu huyu arudi.
Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News.
Eh, mimi sikai sana bwana.
Kwaheri kwa sasa.
Eh?